Tumekutana na mwalimu Yanga hapa maeneo ya makao makuu ya Young Africans, ambapo Young Africans wanaendesha zoezi lao leo la uchangiaji wa damu. Wana Yanga tayari wameshakusanyika hapo na hali ni kama hivi ambavyo unaona watu tayari wameshasogea maeneo haya kwa ajili ya kufanya uchangiaji wa damu, na tuko na mwalimu Yanga hapa tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na klabu yake Young Africans, hususan ni mambo makubwa ambayo yanaendelea, mambo ya usajili. Yeye yuko hapa na atafunguka anakiona vipi kikosi chake ambacho mpaka sasa tayari kimeshaingiza wachezaji wanne, watatu wa kigeni, mmoja mchezaji mzawa. Kaka, mambo vipi?
Ndugu yangu salama, karibuni tena. Tuko katika kilele cha mwananchi, kilele cha mabingwa mara 29 barani Afrika. Tupo katika kilele cha finalisti wa CAF. Sasa haya ndio mambo makubwa. Ili upate fadhila za Mwenyezi Mungu lazima ufanye jambo kubwa, jambo kama hili. Kwa tunachangia damu leo, tunaenda kuokoa kundi kubwa la kina mama ambao wanakosa damu mahospitalini. Tunaenda kuondoa kundi kubwa la watu ambao wakipata ajali wanakosa damu. Tunaenda kuweka agano letu sisi na Mungu. Mwisho wa siku manake Mungu atatuhukumu katika upande wetu. Tulivyokuwa duniani tumefanya kazi gani? Kama sisi wengine tutasema tulivyokuwa duniani tuliweza kujitolea damu kwa ajili ya Watanzania na watu wote ambao watapata changamoto wakiwa katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa hili ni jambo kubwa sana kwa na hili tunahamasisha mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, na hata kama mtu sio mtu yote, sio shabiki wa Yanga, yeyote yuko katika sehemu husika. Tumeshataja vituo, tuko pale Uwanja wa Taifa, tuko Jangwani, tuko na Luganzila pale, ambao wote kazi yao ni moja tu, ni kuchangia damu. Leo ni kuchangia damu kwa ajili tu ya siku kubwa ya kilele cha mwananchi siku ya Jumamosi.
Jambo limefanywa asubuhi na mapema kabisa na wananchi mmeitika. Siri ni nini hasa?
Kwanza siri ni kimoja, wananchi katika mambo, ukizungumza mambo katika nchi, mambo ya kitaifa, ukisikia jambo la kitaifa, wananchi hawana mbamba jambo la kitaifa. Na hii ndo tunatoa ile usadifu kwa hawezi kutanganisha Tanzania na Young African. Hawezi kutanganisha uhuru wa nchi na Young African. Hawezi kutanganisha maisha ya watu wa Tanzania pamoja na Yanga. Yanga imefanya jambo kubwa sana. Hii nimekuambia wameweka hisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa watu ambao wanachangia leo damu, siku hata kama akiondoka, jina lao wataandikwa kwa wino wa dhahabu. Kwa maana yake walipokuwa katika ardhi ya Tanzania, katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, walifanya jambo kubwa, jambo la kitaifa la kuchangia damu. Hii maana yake tunaenda kuweka hisa. Yaani unaweza kuchukua kama jambo dogo zaidi, lakini ni jambo kubwa zaidi kuliko chochote. Yaani hili ni jambo kubwa kuliko hata kutoa sadaka. Sadaka hii manake unapata vinasaba. Wewe na Mwenyezi Mungu mnakuwa katika kitu kimoja. Kwa unaenda kuokoa maisha ya watu wajawazito, unaenda kuokoa maisha ya watoto. Hii manake tumefanya jambo kubwa sana. Na wakati pekee ni lazima tuwashukuru uongozi wa Young African kuja na jambo kubwa, jambo namna hili. Hili ni jambo ambalo inaonyesha uzalendo wa nchi hii, uzalendo wa kwanza kumwokoa raia wa nchi hii, mambo mengine yanafuata.
Zilipigwa ama piano, zikapigwa chenga nyingi, yakapigwa maneno mengi sana. Hatimaye jana usiku, jezi namba 6 mgongoni, Skudu Makudubela ametambulishwa kwenye kikosi cha Young Africans. Mapokezi yenu nyinyi kama wananchi ambaye mlimsubiri kwa muda mrefu sana, ukubwa ule ambao mliufikiria, aliyetambulishwa anatosha, anastahili kupewa heshima ambayo amepewa.
Kwanza yule anaitwa Makudubela, yani sisi ambao tumeenda Afrika Kusini anaitwa Marco Skudu. Yule ndio winga ambaye amecheza ligi ya Afrika Kusini kwa miaka mingi zaidi kuliko winga yote. Hakuna mchezaji wa Kitanzania au alikuja katika ardhi ya Tanzania ambao mwenye kiwango bora kama Skudu. Yule ndo master wa Bernard Morrison. Yaani Morrison kupanda mpira, mwalimu wake wa walimu, li maestro Skudu ndo yule pale. Sasa tumemleta na kiongozi rais alisema nitaleta mchezaji mkubwa kutoka Afrika Kusini atakuja katika ardhi ya Tanzania. Amesadifu maneno yake na amesimamia na ameletwa. Atavaa jezi namba 6. Jezi namba 6 maana yake ni jezi ya maajabu. Kwa maana yake atafanya vitu visita vya maajabu katika ardhi ya Tanzania. Na sisi tumesema kwa heshima ya Skudu kwa kuja katika ardhi ya Tanzania, atapofika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tutampigia mizinga 21 kwa ajili ya heshima. Ndege ambaye ataipata atapiga water salute kwa ajili ya heshima, kwa sababu atumeheshimisha sisi wananchi, wametumesha sisi finalist wa CAF. Kwa mchezaji mkubwa anatoka timu kubwa anakuja katika timu kubwa. Namba 6 iko katika sehemu salama. Hiyo maana yake tumesema ile wizara ya raha na starehe, waziri wake rasmi amepatikana. Kwa Watanzania sisi ambao kama mimi tunaona pia goli 3 goli 4, lakini yale mambo yangu yale mambo ya shibebu yale Nilikuwa siyapati, nimekosa. Sasa nikienda Benjamin Mkapa au nikienda kiwanja chochote, na uhakika nishakutia tano. Ule udambu udambu ambao nahitaji mimi. Yaani mimi napenda udambu udambu. Skudu ndo mahali pake sahihi. Kwa Watanzania na wananchi, yani katika ardhi ya Tanzania kama wananchi kweli, ujio wa Skudu maana yake ni kama baraka. Yaani ni kama makusudi ya Mungu. Yaani kama sisi Mungu amesema sasa ni muda mwafaka ligi ya Tanzania wakapate burudani. Ndo Skudu anakuja kutupa burudani. Na sisi sasa, wananchi hatuna jambo dogo. Tumesema akija International Airport tutafanya maandamano ya amani kumkaribisha katika ardhi ya Julius Kambarage Nyerere.
Watu wengi wanasema Skudu umri wake umeshaenda, miaka 33 ni kama anakula pension, anakuja kula pension tu kwenye kikosi cha Young Africans. Upatie hofu kwamba umri huu unaweza ukakwama akashindwa kuonesha ule ubora ambao watu wengi mnausubiri?
Kwanza anatakiwa fahamu katika nchi ambazo zinaitwa nchi zimeendelewa zinaitwa nchi za BRICS, yani British, Russia, China pamoja na Afrika Kusini ndio nchi ambazo zimeendelea duniani kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa na nchi zingine. Umeelewa? Yaani mtu akizaliwa Afrika Kusini afoji, yani umri wake kwambia ni wa ukweli. Yule ni Mwafrika Kusini hajafoji. Umeelewa sijui? Yaani wewe kwa akili yako kawaida John Bocco ana miaka 33. Yaani kwa akili ya kawaida John Bocco miaka 33. Mimi kuna mchezaji pale nimesoma naye anaitwa Nasoro Kapama. Nasoro Kapama leo anaweza kuambia na miaka 28. Wakati mimi na wekundu watatu. Si unaelewa? Alafu mimi nimeanza shule ni kadogo kuliko yeye. Alafu nimesoma darasa moja.
Yeye big yani.
Kaka.
Ndo mafaza wa class yani.
Mimi nimeanza shule na miaka 4. Kwa sababu ya intelligence akili yangu. Umeelewa?
Akili ilikuwa kubwa.
Ipo kubwa. Nimeanza darasa la kwanza. Yeye tunamaliza naye ndo baba darasa. Leo ukienda kumuuliza nakwambia miaka 28, miaka 27, lakini mimi na wekundu watatu. Unaelewa sijui? Bongo wanafoji. Yule kataja umri wake rasmi ambao ni Afrika Kusini. Afrika Kusini na Ulaya wanakupima carbon 14, wanakujua kama umri wako ni sahihi au sio sahihi. Bongo hawana hivyo vitu brother. Bocco nakwambia Bocco mwaka 2007, 2006, 2007 timu yake inaitwa Sheli. Walikuwa wanapanda Sheli, walikuwa wanatafuta daraja la kwanza. Sheli baadaye kabadilishwa ikaitwa Azam kama hujui. 2007, 2008. 2007 timu yangu mimi ndio imefungwa na Azam, inaenda daraja la kwanza inaitwa Chaka pale Ukonga Magereza. Mimi niko kwa bwana mdogo hivi, Bocco ana ubonda na uzee wake.
Vile vile kama mnavyomuona.
Kaka ana ubonda na uzee wake. Mimi kadogo hivi, yani kadogo hivi, lakini Bocco ana bonda na uzee. Leo Bocco ana miaka mingapi?
32.
32? Utaamini 32. Yaani mimi niko primary, yeye ana ubonda. Hiyo 2007, 2008, umeelewa? Sasa jumlisha 2008. Sasa hivi ni 2023. Ni miaka mingapi? 2008 mpaka sasa miaka mingapi? Ni zaidi ya 21 huko, si ndio? Unataka uniambie kama ana miaka 32 maana yake anacheza mpira, maana yake ana miaka 12. Daraja ya kwanza. Sasa hoja ya msingi hatuangalii umri. Umri namba. Tunazungumzia je, ana uwezo? Kaka, Skudu hatari. Yaani yule ni hatari. Uwezo wake ni hatari. Wale ndio wachezaji ambao wametoka Marumo wamesajiliwa. Chivaviro wamesajiliwa Kaizer Chiefs. Huyu amesajiliwa timu ambayo imecheza finali, finalist wa CAF. Yaani CAF wanatambua wanaume wanne tu barani Afrika. Wydad National, USM na Usma pamoja na Young African. Sasa Young African imeenda kumchukua mchezaji. Umeelewa sijui? Yaani ambao mwenye uhakika wa kucheza finali ya CAF msimu huu kaenda kumchukua mchezaji. Alafu una doubt vipi? Umri ni naam. Haya tuambie Sadio na miaka mingapi?
Miaka imeenda.
30 na ngapi wanasema 35. Ile 35 ya kimpira, lakini rasmi ana miaka mingapi? Ni nani alibeba Simba msimu uliopita?
Saido.
Umri ni Tuangalie mguni unao.
Ni namba. Mwalimu, mpaka sasa hivi mmeshatambulisha wachezaji watano. Watatu wachezaji wa kigeni, wawili wachezaji wazawa yao, lakini pia yuko Fred na jana Skudu Makudubela na Jonas Gerard Mkude na bwana mdogo Nickson Kibabage. Usajili huu ambao umeshafanyika, unaiona Young Africans kiendeleza ule ubabe ambao walikuwa nao msimu miwili ya nyuma?
Umemsahau kuna mtu anaitwa Mbappe Max.
Ya Max pia.
Yani yule sasa yule Yule ndo atakuja kuwabatiza kwa moto.
Nzengeli. Winga Maxi, winga Makudubela.
Winga Maxi Makudubela. Katikati pale Sure Boy mzao Dambula. Na kwa kuhakikishia blaza, msimu huu Yanga asipocheza fainali ya klabu bingwa msimu huu. Nirudia tena, msimu uliopita nilikwambia Yanga asipocheza fainali ya kombe la shirikisho msimu ule, nilikwambia hivi mimi ninachoshabikia mpi. Yanga asipocheza msimu huu klabu bingwa fainali kwa kosiki, hakuna tena Yanga itatokea atacheza tena fainali. Na ukisha tena Yanga msimu huu usipocheza fainali ya klabu bingwa, Hakuna Yanga nyingine itakuwa bora zaidi ya Yanga hii, kwa sababu kikosi ya msimu uliopita bado kipo. Yaani wachezaji wa kipa bado wapo. Ni nani ambaye ameondoka? Ambao unasema huyu bwana katika kikosi ya kwanza kwa regular ameondoka, ni nani?
Inatajwa Fiston Mayele anaondoka.
Bado hajaondoka blaza, tusi predict. Tuzungumze sasa ni nani ambaye ameondoka kwa ni regular player katika kikosi. Hakuna. Si umeelewa? Kwa maana yake wachezaji ambao mpaka finali Yanga bado wapo. Na hao wameongezewa mashine. Yaani pale Ivory Coast unaambiwa yao ndo beki bora kuliko mabeki wote ambao hata wanacheza Uingereza na kadhalika. Sisi tumeenda kumchukua tumemleta pale. Kongo wamemwita Mbappe Maxi. Umeelewa? Yaani Makabi yalipo akwepo, wakwepo akina Fipi Kizumbi mwaka 2021 anakuwa MVP wa Kongo.
Yaani Makabi Lilepo ndani, Kizumbi
ndani, wa kina Nzozo, kina nani wote.